Tanasha Donna ni msanii bora sana kutoka East Africa, mrembo kutoka Kenya pale, na alitubless ngoma nyingi sana kwenye muziki wake, na tukasema Tanasha ni moja kati ya watu ambao wataiwakilisha vizuri nchi ya Kenya, lakini pia East Africa kwa upande wa muziki. Lakini kuna hali fulani ya kusuasua ni kama inatokea kwa Tanasha, so tukataka tuangalie Tanasha alifanya nini na nini, lakini pia kipindi gani ambacho alikaa kimya sana, kipindi gani alifanya kazi sana, na pengine nini inaweza ikawa sababu.
Na ni kwa nini nini sababu bana, tuambie Tanasha, kwa sababu ngoma yake ya kwanza ambayo watu walimfahamu ilikuwa amefanya na nani?
Baraka Jacuzzi.
Yes, Radio, sawa, ni ngoma pamoja ile. Ni ngoma ambayo ukimsikia Tanasha mendani ha sound kama underground kabisa. Ni mtu ambaye unaweza kusema kwamba mtu alikuwa kwenye mainstream, so ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kuimba. That is fact, hatuwezi kukataa hilo.
Exactly.
Lakini sasa kwa nini kuna suasua fulani? 2020 ilikuwa ni mwaka mzuri sana kwake.
Gere ilikuja ku blow up yani.
Alitoa ngoma nyingi na ngoma kali sana, zilifanya vizuri sana. Tukaona kwamba okay, Tanasha tunamuona somewhere, anafika somewhere. Lakini sasa hivi it's like anaukatia tamaa muziki, sijui ni nini, au kuna kitu gani ambacho amekutana nacho kwenye music industry, anaona kabisa kwamba okay, nilitegemea muziki utakuwa hivi, lakini this time around naona kama mambo yanakuwa tofauti, so acha nifanye mambo mengine pia, lakini muziki nitaufanya pia.
Au. Oh yeah.
Amekuwa ni mtu wa kusema kwamba nitaachia ngoma, nitaachia ngoma soon, coming soon, coming soon, coming soon, coming, mpaka sasa hivi.
Lakini pia kuna zile ups and downs ambazo alikuwa anakutana nazo na alishare. So tutakuja kuzizungumzia hapa hapa. Karibu sana. Hii ni E-Trending ya Rick Media. Your girl Sarafina Jerry. I'm here kwa ajili ya kuzungumzia hilo swala. Tuko na my brother Ricky Kisalala San, lakini pia tuko na Webline Computers.
Yeah.
Hawa ni wauzaji wa kompyuta na laptops original kabisa.
Sasa hivi wana big sales.
Ehe, wana big sale. So unatakiwa uwacheck sasa hivi. Ukitaka printers pia aina zote zipo kwao.
Yeah.
Make sure Exactly.
Accessories zote za computer zipata pale.
Make sure unawacheck sasa hivi kupitia namba 0754 20 50 20 au Instagram account yao ni Webline Computer. Tuko nao hapa na tunamzungumzia Tanasha Donna baby.
Yeah. Kwanza 2019 ndio ilikuwa mguu wa kwanza Tanasha Donna kwenye music industry, right?
19. Na ni sini mara baada ya kuanza mahusiano na Diamond ndo tulianza kumsikia kwenye muziki.
Yeah. Watu wakasema, hey, kwa sababu yuko na Diamond atumia upepo au ametaka kumtumia Diamond ili afike somewhere, lakini akaja kuachia ngoma, ukisikiliza unasema kwamba hichi kipaji sio kwamba kimebuliwa na
Unajua Tanasha kweli? Yaani kweli Tanasha ni mmoja kati ya watu ambao tulikuwa tunahisi labda amefuata mkumbo, labda kwa vile anashinda na Diamond sana studio na nini, tukahisi
Kwa muziki wake kiuhalisia ni msanii ambaye anajua.
na hajaanza sasa hivi, sema tu yani
Yani hajaanza, ni mtu ambaye anaonekana kwamba anajua kuimba, lakini ni kitu yes, au kurekodi, masuala ya kurekodi yakopo hajazingatia
alikuwa hayuko serious au alikuwa hajaonyeshwa njia sahihi ya kupita. Lakini yule alikuwa presenter, so it's all good.
probably.
Kwamba hayo mambo ya studio sio mambo mageni kwake.
So baada ya kuachia hiyo ngoma na Baraka Jacuzzi, niseme kama 4 years ago, si ndio?
Radio.
Yes, akaja kuachia EP, yani mguu wa pili Donatella.
Donatella.
Hii EP ilikuwa ni EP kali yenye kolabo kali, ngoma kali, ngoma tatu tu.
Ngoma kali zile.
Donatella ilitoka mwaka 2020. Sawa, ndio ilitoka hii Donatella, na kiuhalisia kabisa ukiangalia ngoma zilizokuwa ndani zilifanya vizuri sana. Amor akiwa amesimama yeye mwenyewe akionyesha uwezo wake kwamba sikiliza, mimi naweza nikafanya vizuri bila hata collab ya mtu.
Ila ile ya Mbosso ilinishikia EP ile.
Yes, Lavel.
Oh, love na.
Lave Mbosso.
Huko sikujui bana.
Mzee wa nimechochwa na baridi. Mimi nani Mbosso?
Yeah. Mbosso nyinyi habari nyingine ile.
Yes, so kwenye EP hiyo kuna ngoma pia na Khaligraph Jones.
Inaitwa Ride.
Yes, Ride ni bonge moja la ngoma. So tukasema kwamba okay, Tanasha yuko serious, na ukiangalia ngoma zilishika charts mbalimbali, zilifanya vizuri sana.
This girl is serious. Na muziki. Na kipindi hicho mapenzi yake ndo yako hivi. Basi watu tukasema wewe. Udada huyu wewe anajua bana, mwacheni bana, asiguswe huyu.
Watu tukawa tunawaza Tanasha atakuja vipi tena baada ya EP yake alichokifanya akaachia Gere akiwa na baba mtoto wake, mpenzi wake Diamond Platnumz, bonge moja la ngoma hivi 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 na gere ge ge.
EP. Wanaona gele. Hivi wanafanyaje wanaona gele? Hivi. Wanaona ge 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 ge. Hatari ile mambo mia.
Umeelewa sasa? So kwa mwaka huo 2020 hiyo hiyo akaachia Gere
Nafikiri ndo mwaka ambao walikuwa wa moto hivi, yani anachemka hivi.
wa moto, yani alikuwa wa moto, wa moto kweli, yani Tanasha, kunazungumza Tanasha kweli. So akaachia hiyo ngoma na mpaka sasa hiyo ngoma ipo na views zaidi ya milioni 35 na ipo kwenye account ya YouTube ya Diamond Platnumz. Ni moja kati ya ngoma ambayo ina mafanikio makubwa sana. Views ni hit.
Lakini pia nafikiri waliweka hivyo kwa sababu ya kumsaidia mwenyewe Tanasha.
Ukiachilia mbali kwamba ya uwepo wa Diamond kwenye hiyo ngoma, ngoma yenyewe ni kali. Umeelewa?
We, Tanasha hahitaji msaada, Tanasha anajiweza kwenye muziki.
Ngoma ilikuwa kali. Yes. Anajiweza. So hii ngoma watu wakasema kwamba okay, here we go now.
Lakini ndo ngoma ambayo I don't know, lakini ndo ngoma ambayo inatajwa kwamba kulikuwa na quarrels kati yao. Yaani si ndio wakaja kuachana baada ya hiyo ngoma?
Waike wapi au? Kwamba aliachana kwa sababu ya ngoma ya wimbo.
Yaani ni moja kati ya sababu. Yaani kwamba si unakumbuka Diamond alitoa ngoma nyingine kabla Gere haijakaa sana. Yaani alikaa kidogo akaachia ngoma lingine.
Lakini pia ikaonekana kama vile Diamond hapendi afanye muziki.
Alafu ndo Tanasha akarudigi Kenya kipindi kile. Si alikuwa anakaa Tanzania kipindi fulani.
Akarudi Kenya. Yeah.
So akarudi Kenya, rumors ndo zilianzia hapo.
Rumor has it.
Lakini chanzo kinasema kwamba Gere nayo ni moja kati ya vitu muhimu sana vilivyofanya bidada kurudi Kenya.
Okay.
Na akaacha hadi gari iliniuma hiyo.
Sasa ilikuwa yako.
So yangu lakini
Afu Tanasha ana njaa yani, sio mwanamke ambaye tafuta profile ya Tanasha vizuri utamuelewa.
namuelewa ni wakishua.
Ana exposure kubwa.
Sasa tunazungumzia ile Prado.
Ana kwao yani katoka kwenye foundation ya nyumbani. Sio vitu ambavyo ni big deal yani, gari sio na nini.
So kinyonge.
Yani amani ya moyo ni kitu bora zaidi kuliko mali. Kwa sababu mali anakuwa anaziona nyumbani.
Umenikumbusha kitu. Wale watu wa fuata amani yako ya moyo, unawaza hela, niache hela.
Yes.
Amani ndatafuta mbele.
So ndio hivyo. Lakini pia hakuishia hapo. Tanasha akaja 2020 hiyo akachia, ilikuwa ni Mei, akachia Sawa akiwa peke yake, ngoma fulani inspiration fulani hivi akachia Sawa.
Ngoma yake.
Lakini pia 2020 hiyo hiyo akaachia ngoma nyingine tena na kwenda kwa jina la Laya akiwa na, of course ni yake peke yake, na ilitoka Agosti. So mwaka 2020 ukiangalia hapo kuna ngoma nyingi zimetoka za Tanasha Donna.
Exactly. Ndio maana tunasema ni mwaka wake wa moto.
Ameachia ngoma nyingi sana. Peak, mwaka wa kupeak. Mwaka 2020 tena akaachia ngoma na Khaligraph Jones, ngoma inaitwa Calypso.
Calypso.
Bonge moja la ngoma. Baada ya hapo sasa ilikuwa ni Desemba hiyo.
Ndemba.
Tukaja kumkuta Aprili
Mwaka jana, mwaka juzi.
2021. Tukaachia Complicationship. Ndio aliachia ngoma akiwa na bad nani sio ni
Baraka Jacuzzi.
Bad Mantini sio nani anaitwa yule jamaa, nimesahau kidogo. Umeelewa? Ndio 2021 April, kutoka Desemba akaja kuachia ngoma April 2021.
Not bad, not bad.
Not bad sana, si ndio? Miezi kama mingapi? Minne imepita, si ndio?
Ni nne fulani.
Ikaja baada ya hapo akaja kuachia ngoma nyingine Novemba, yani kutoka April mpaka Novemba, miezi mitano, 2021 akaachia Mood.
That's little bad. That's little bad.
Umeelewa? Ametoka hapo Julai 2022 akaja kuachia Maradona.
Tanasha Donna aliachia Maradona uongo.
Yes. Na ya mwisho, ngoma ya mwisho kutoka kwa Tanasha Donna ilikuwa ni ngoma inaitwa Kalma 2022 Agosti.
Ambayo yuko na nani peke yake?
Yuko peke yake.
Kuna ngoma fulani alifanyaga na Baraka tena. Baraka Jacuzzi. Sijui, lakini Tanasha ni moja kati ya watu ambao Baraka by the way alikuwa ni co-host wake nafikiri NRG Radio pale Kenya.
Yeah, kwenye radio. Yeah.
So hiyo kombo yao hiyo ni kama walikuwa wanaileta na kwenye muziki pia. So ukiona ngoma ambayo yuko Baraka Jacuzzi na Tanasha, tarajia makubwa mazuri kwenye hiyo ngoma. Lakini pia Tanasha tu hapo tumezungumzia project zake mwenyewe kama mwenyewe. Mara ya mwisho pia mwaka jana, ni mwaka huu mwaka jana Riki, aliachia Tommy Flavour aliachia collab na Tanasha.
Ambayo ya kutaka itoke.
Ehe, ambapo akasema ni mziki wale wale waliachia kazi ambayo hawakuwa wamekubaliana itoke. Na akasema anawasu kwa sababu ya sijui na nafikiri ndo hicho kitu nilichotaka nizungumze, labda pengine ndo kinamfanya ashindwe kumove.
Sijui aliishia wapi.
Labda anataka amalizane na hiyo kwanza.
Yeah.
Akianza, kwa sababu ndo watu ambao walikuwa kwenye management yake ambao walikuwa wanafanya nao kazi, lakini baadaye wakaja kushindwana. Na akasema kabisa kesi tayari ipo na nini. So hakuna updates zozote nini ambacho kiliendelea. Lakini nafikiri hiyo ndio sababu kubwa labda ya yeye kusuasua kutoa ngoma.
Okay.
Na hisi hivyo.
Lakini pia stress za mapenzi haiwezi kuchangia kweli?
Ah, no. Not really. Not really.
Pengine amekutana na, alikuwa na over expectations za muziki. Yani unajua muziki kuwa star ni kitu cha kawaida, lakini kugenerate muziki wako kuwa hela nao ni tatizo lingine. Yani unaweza kujikuta kwamba wewe ni star lakini pesa, fedha ikawa changamoto. Ndio maana hata Bongo Bongo ukigundua hapa kuna mastaa wengi sana lakini financially kidogo kuna tatizo.
Sasa nataka nikupe hii. Huyu nani Tanasha.
Kipindi ambacho ameachana na Diamond ni kipindi ambacho alikomaa pia kuachia kazi. Kwa sababu after Gere, nataka nikwambie sio stress za mapenzi, kwa sababu ungesema stress za mapenzi ni kipindi hicho ambacho ameachana na Diamond.
Sawa, sijakataa. Okay, sawa.
Lakini after Gere tuliona projects zimeendelea. Oh, mwenyewe umesema hapo.
Ndio maana nasema hivi, inawezekana pia ikawa amekutana na, alikuwa na over expectations za muziki, yani kwamba alidhania labda atapata kitu fulani kwa haraka sana kwenye muziki, amepata jina, amepata nini, alafu mwisho wa siku kugenerate fedha kwenye shows pia ikawa ni mtihani. Tanasha show nyingi ameenda kufanya, lakini wanasema kwamba show zake ni mbovu. Umeelewa?
Tanasha
Amekutana na hiyo changamoto sababu zile maneno, kurushiwa maneno, ameona sasa ngoja nirudi nyuma, kwa sababu ukiangalia kwenye show kiuhalisia Tanasha bado, yani kwa show ambazo alikuwa amezifanya chache, alikuja kwenye show ya Nandy kama sikosei, Tanzania.
kiukweli Ricky, hii tuku nahisi
Nandy watu wakasema kwamba Tanasha ndo nini sasa, mbona hamna kitu unachokifanya jukwani?
Ricky, kujua kuimba so kwamba wewe ni msanii.
Utakuwa good performer.
Yeah,
Wewe ni msanii lakini good performer ni issue nyingine.
yani tu yani kugenerate music na nini haina maana wewe ukijua kuimba unaweza hivyo vyote.
Yeah, sure.
So unatakiwa upate experience kwa watu ambao wanafanya hayo mambo real, sio stories. Kwa mfano yeye alikuwa na nafasi kubwa sana ya kukaa na Diamond, kwa sababu Diamond ana crown ya kuwa ndo mtu anayetuongozea Bongo Flava. Kwa maana ya hata hii kuwapa thamani wasanii, yeye ndo ni chanzo kikubwa cha thamani ya wasanii Tanzania. So alikuwa kwenye nafasi nzuri sana ya yeye kujifunza.
Kujifunza.
You understand? Na I don't know, lakini baby mama zote Diamond wanaimba.
Zari ashaimbaga zamani.
Hamisa anaimba pia.
Hamisa akasema kaacha kabisa, hataki kusema mambo ya muziki.
Lakini si alikuwa anaimba.
Haya mimba naye.
Na Hamisa na Tanasha walianza kuimba baada ya kuwa na Diamond.
Yeah, sure.
So nafikiri labda ame step out kwa sababu ya hayo matatizo ya management, lakini pia kujifunza zaidi.
Let's keep waiting. Lakini pia drop comment yako hapa chini. Nini ambacho kimeyumbisha muziki wa Tanasha ashindwe kuwa active kwenye muziki na kudili na mambo mengine? Tunamwandika kuhusiana na mapenzi, sio mara umarei, mara sio kafanyaje, surgery kafanya hivi.
Kuna mpiga picha wa Nigeria sasa hivi ndo anatajwa naye.
You understand? Kwa hiyo kwa nini tusimzungumzie kwenye muziki? Nini ambacho kimekwamisha muziki wake? Drop comment yako hapa chini, lakini kusihi tu kwamba usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya Rick Media ili uwe mtu wa kwanza kupata info za entertainment kutoka nje na ndani ya Tanzania. My name is Ricky, behind the camera naitwa Mansoul, and kulia kwangu hapa ni binti wa Jerry, au sio?
Sarafina Jerry.
Bye bye.